Karibu Precious Channel, na mimi ndo mama wa Mastori ya Town. Jamani, hapa kama mnavyojua ndo sehemu ya kujua undani wa kila unachokisikia. Haya basi tuanze. Huyu dada ndio yule ambaye sasa hivi kuna uvumi yani ambao ni wa moto kwamba yuko na Diamond. Wako wote Zanzibar. Na uvumi ambao uko mtaani ni kwamba Diamond amemchiti Zari na huyu binti. Hebu tutazame kwanza ni nini hasa ambacho chanzo cha hii story nzima. Kaa pamoja nami ili uweze kupata issue yote na yani vikolokolo vyote ambavyo vimeambatanishwa mpaka kufikia hii hatua ya watu kuamini kwamba huyu dada katoka kimapenzi na Diamond. Kwa hiyo Diamond kafanya ule unani yule wanauita udambwi udambwi, kamsaliti mpenzi wake. Na hii yote imetokana na chanzo ambacho mnaenda kukiona hapa. Watu wakaunganisha unganisha kuanzia hapa. Kama mnavyoiona hii picha, Diamond akiwa anaonekana yupo Zanzibar, na hapo picha yake inaonyesha ufukwe wa bahari, na huyu dada na yeye alipost picha yake eneo lile lile, tukio lile lile, akiwa anaonekana yupo na yeye kwenye ufukwe. Story ndo ikaanzia hapa. Kwa hiyo tuendeleeni ili muweze kuona jinsi ambavyo story ilipofikia mpaka muda huu unavyowasimulieni. Baada ya hizo tetesi kuendelea, hiki ndicho Zari alichokisema. Naomba mjisomeeni hapa muone maneno ambayo Zari yeye aliyasema. Kifupi ni kwamba yeye alijielezea kwamba yeye wala hana wasiwasi wala hawezi kugombania dash dash, siwezi kutamka kwamba zimejaa, yani mambo ni ya kuchagua chagua, yani mambo yapo kibao, so mpaka yaanze kugombania vitu kama hivyo. Jisomeni hapo. Akawa amesema kwamba yeye yuko katika kuchakarika kutafuta pesa ili wanaye siku moja waje waishi vizuri, hata uko mbeleni wajue kama mama yao alisaka pesa. Ana muda wa kugombania hizo nani hizo. Someni hapo. Uvumi ukiwa unaendelea, mpiga picha wa Diamond aliposti picha hii hapa na Zari akawa amecomment, ameonyesha hiyo alama kama mnavyojionea hapo, vidole nini pale. Basi ndio watu wakazidi kuamini kwamba kweli Diamond amecheat na huyo msichana na Zari atakuwa amemind sana, ndio maana hata amecomment hivi. Tumcheki hapa Bimdada. Bimdada pale alikuwa anaimba ule wimbo ambao Diamond ameshirikishwa, kile kipengele, kile kipande kinachosema I love you my baby, I love you Diamond. Kwa hiyo alikuwa anaimba hicho kipengele hicho. Kwa hiyo ndo watu sasa wakaunganisha unganisha mambo kwamba anamfagilia Diamond hivi, cheki hapa anamuimba kabisa, vitu kama hivyo. Kama unavyojua sisi tukitaka story lazima tuunganishe unganishe vipande mpaka tuamini kila ambacho tunataka tuamini ili story ikamilike. Ndio hivyo. Kama mnavyojua kina baba ushauri na mama ushauri. Kwa hiyo akanamwambia hapa Zari, mnaweza mkajisomea hapa kuhusu huyu binti na kitu ambacho kinaendelea, na Zari ndo akawa amejibu hivyo kama mnavyojionea hapa. Kwa hiyo mambo ndo kama ya hivi, na hii ni leo huyo mtu akatana anamwambia Zari na Zari akawa amemjibu hivyo. Jisomeeni hapa alafu tuendelee na story yetu. Haya sasa mdada mwenyewe ndo huyu hapa. Sijui dashi nini, mimi nitamuita dashishi. Dashi titi, dashishi. Ndo huyu hapa mnapomuona sasa, mumtazame vizuri hapa ndo muone mrembo mwenyewe ndo huyu hapa. Na matashititi yake na madashishi yake. Ila jamani, bongo mnaja kutoa kiki nyie, yani dada akapewa kiki ndani ya muda mfupi. Na kama nilivyowaambieni sasa hivi watu wanajua kiki zinatokea bongo bwana, sikwambie mtu. Tetesi ambazo nimezipata ni kwamba huyu binti kamuomba Diamond atokee katika ngoma yake mpya ambayo itatoka katika video hiyo. Huyu bibie ni video queen kwenye ngoma ya Diamond ambayo itatoka. Kwa hiyo mikiki mikiki yote ambayo mnaiona ni kiki ya uandalizi wa ujio wa ngoma mpya ya Diamond, na binti huyu kaomba mwenyewe atokee. Why ameomba? Kwa sababu anajua kabisa Tanzania ikikupa kiki basi wewe umekata mbuga Afrika Mashariki na Afrika yote kwa ujumla. Sasa hivi wasanii wote hawa wa Afrika wanajua kiki iko Tanzania. Habari ndio hiyo. Anaibisha abisha, lakini kiki iko Tanzania. Yaani Watanzania kukupa kiki wewe basi umechanja mbuga katika biashara, upande wa Afrika nini, utafahamika zaidi na utapata maadili zaidi. Kwa mfano kama huyu Dashititi, sio jina lake, lakini ni wangapi ambao walikuwa wanamfahamu kivile mpaka muda huu baada ya kuwa amehusishwa na Diamond, basi ndio kila mtu sasa hivi anajaribu kumfahamu kiundani huyu ni nani.
Dashtiti anatokea wapi, vitu kama hivyo. Lakini Dashtiti anafahamika muda tu kwa sababu alishakuwa katika mashindano ya Big Brother, vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini si wengi ambao wanamkumbuka au walitokea kumfahamu mpaka hivyo amejihusisha na Diamond, basi ndio hivyo. Kwa hiyo kama ni mkiki kaupata ule wa kufa mtu, na kama nilivyowaambieni wasanii hawatoi kiki bure, kwa hiyo anaweza akawa amelipa, kama hajalipa basi ndo kama hivi anakuwa video queen katika video ya Diamond ambayo itatoka hapo baadaye inavyosemekana, na ukuta jalipwa malipo yake ndo kama hivi, kupewa kiki, na kiki hii itakuwa ni ya kudumu, kwa sababu ukishajihusisha na Diamond wewe bwana ujue utakuwa unahakikishwa kwa muda mrefu. Kama hii kiki ya kwamba ni mpenzi wake, basi itakuwa ni kiki ya muda mrefu sana sana. Kwa hiyo amepata advantage kubwa zaidi tu ya kwamba hivyo atakuwa video queen katika hiyo nani ya Diamond, video ya Diamond. Na vile vile kama upande sasa hivi wa business atakuwa anapata ma appearance kibao, atakuwa anamchukua kwa sababu atakuwa wanamhitaji ile kwamba jina lake sasa hivi lina kiki zaidi upande wa Afrika. Ndio kama hivyo. Subscribe Precious Channel. Cheki ma story hayo. Cheki ninavyokupa undani wa story.
Yo, what up? This is Platinum.
Cheki ninavyokuelezea, yani nachukua time yangu kukuelezea kiundani.
We are live in Mozambique. I got Mendes.
Si una enjoy? Bila shaka mna enjoy.
You know it.
Subscribe, tukutane tena next time.
It's about to go down today, so make sure don't miss this out.
Na hii ni leo tarehe 15 mwezi wa 9, muda si mrefu, Diamond akiwa Mozambique.
I'm in town already. Yo, what up? This is Platinum.
Cheki hapo. Ndo kama hivyo.
We are live in Mozambique. I got Mendes.
You know what it is.
Yeah. It's about to go down today, so make sure don't miss this out.
Simba. Salama, tumekumisi kweli kweli.
I'm in town already. Yo, what up? This is Platinum. We are live in Mozambique. I got Mendes.
You know what it is.
Yeah. It's about to go down today, so make sure don't miss this out.
Simba. Salama, tumekumisi kweli kweli.
I'm in town already.